Lakini hili la wazee pia ni kundi maalum kabisa ambalo tena tunalitambua kwa uongozi na kuwa na baraza la wazee, na limekuwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo makundi yote haya ni muhimu katika mustakabali wa klabu yetu. Leo tunaonyeshwa picha imepigwa mwaka 1948. Watu waliweka pamoja jitihada zao kuhakikisha klabu hii inafika hapa. Na watu hao ni experience hiyo iliyotupelekea leo mpaka kukaa hapa tukafurahia kazi ambayo Mzee Karume ameifanya, kazi ambayo Mzee Kondo Kipata ameifanya, kazi ambayo Mzee Mangara Tabu ameifanya. Leo tuko hapa tunajivunia. Kinyume na hapo, tungeweza kuanzisha timu miaka mitatu minne iliyopita na ikaonekana ni timu mpya kabisa ambayo haina historia. Lakini historia za wazee ambao wameweka jitihada zao ndio zinaendelea kutufanya sisi kuwa club namba 1 Tanzania. Niwahakikishie, tuna mradi mmoja mzuri sana na wazee wetu wengi wameshiriki hapa kwa nafasi yao. Tuna mradi mzuri sana ambao tutakwenda kuutangaza hivi karibuni, na mradi huo utaweza kubeba kile ambacho kimefanyika katika klabu hii toka kuanzishwa kwake mpaka leo hii tunavyozungumza. Mradi huu utakuja kwenu hivi karibuni, panapo majaliwa, mwezi huu wa 5 mpaka wa 6 mradi huu utakuwa kwenye meza zenu. Ni mradi ambao unakwenda kuonyesha mchango wa kila mmoja ambaye alipita katika klabu hii toka kuanzishwa kwake, kabla ya kuanzishwa kwake. Actually, historia inatuambia klabu hii imeanzishwa tarehe 11 Februari 1935, si ndivyo? Lakini wazee wangu ambao wanaijua historia watakwambia hapana, siku hiyo ndio ilisajiliwa Young Africans. Lakini kulikuwa kuna kazi nyuma yake. Maana yake Yanga haikuzaliwa mwaka 35. Yanga ilizaliwa kabla ya hapo. Na historia hiyo ipo, na nataka niwaambie historia hiyo mtaipata hivi karibuni. Na historia hiyo haijamuacha mtu ambaye amekuwa na mchango kwenye klabu hii. Na hiyo ni historia iliyofanywa na nyie. Sehemu kubwa ambayo tumeipata historia hii ni kupitia kwenu nyie wazee, watu ambao mmetunza kumbukumbu ya picha iliyopigwa mwaka 1948. Sio jambo dogo. Na mkusanyiko ule ambao unambeba mpaka mzee wetu Mzee Karume haukuwa ni kwa dhamira nyingine zaidi ya kuijenga klabu ya Young Africans. Lazima tuheshimu michango ya hawa watu, na mchango huo na heshima hiyo tutaiona hivi karibuni, nataka niwaahidi wazee wangu. Lakini zaidi ya hapo, tuna maendeleo yetu ya kila siku ya klabu ambayo hayo pia hatuwezi kuyakimbia, na nyie mmekuwa mchango mkubwa sana. Tunaendesha vikao vya kusikiliza miongozo na ushauri wa wazee wetu, lakini pia vikao mbalimbali ambavyo pia vinaweza kuiombea dua klabu yetu vimekuwa vikifanyika, na hiyo inatengeneza stability ambayo sisi leo tunayo. Niseme tu, Kizungu nafikiri kinaweza kuwa kizuri, lakini kitatafsirika Kiswahili. We are very proud of you. Kiswahili tunasema tunajivunia sana nyie wazee wetu. Na kwa bahati mbaya tunaona watu wengine jinsi gani hizi timu zinawaumiza na wazee mpaka machozi yanawatoka. Kuna sehemu ya clip moja niliona mzee machozi yanamtoka, jinsi gani matokeo mabaya ya timu yake yanaweza kumwathiri mzee yule. Na nyie mjione kama ni wenye bahati, kwa sababu wote mnasherehekea na kufurahia kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na viongozi ambao mmewaamini. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tuendelee kuiombea timu yetu kutengeneza uimara huu ambao unawafanya wote, kila mmoja leo anaweza kuweka smile kwenye uso wake, na hii ni shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka hizo. Aidha, tuliwapa kazi tarehe 20 mwezi uliopita, na dhamira kubwa ilikuwa ni ubunifu ambao unatokana na idara yetu ya habari. Pongeze sana idara ya habari chini ya Ally Kamwe. Najua mazungumzo yalianza muda mrefu, kasema bwana, tumpe nani mechi? Tukagundua ya kwamba hakuna mtu sahihi kwenye mechi ile iliyokuwa inahitaji busara ya hali ya juu kama wazee wetu. Wako wachezaji ambao walikuwa wanaitaka ile mechi kabisa, Kwamba mimi naitaka hii mechi, sababu mechi ya Simba na Yanga na mimi nataka niweke pale jina langu tutembee nayo. Kafika mbali, kuna discussions zilianza, tukataka kuifanya Gamondi Day. Lakini maelekezo yangu yalikuwa moja kwa moja, mechi hii inahitaji wazee. Weka watu pembeni, kuna mechi zijazo zinakuja. Tukaileta kwenu wazee na mkaitendea haki, na tumeona busara kubwa mlioifanya. Mlikuwa na busara sana, sababu katika historia tunaambiwa ni katika mechi ambayo ilikuwa ina tension kubwa kuliko mechi zote, na tension hiyo ilikuwa inasababishwa na mazingira ya tarehe 5 Novemba. Kwa hiyo mazingira yale yalikuwa yanatengeneza, ukilala usiku wanasema unaweseka, eh? Kwa mtu akilala ashtu, hey! Kwa hiyo ile tarehe 20 kadri ilivyokuwa ikikaribia, kuna uwewesekaji fulani ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo tukasema hapana, sisi kama vijana tusiibebe, tuwape wazee wetu watumie busara zao, na tunawashukuru kwa busara zenu. Busara zenu zimeweza kufanya kazi vizuri na mechi imeisha salama kwa amani, na tumeweza kupata matokeo, na hicho kilikuwa kitu cha msingi sana. Lakini zaidi ya hapo, tuna jukumu ambalo liko mbele yetu. Dhamira yetu ni kuhakikisha timu yetu inafanikiwa kwenye mashindano ambayo tunashiriki.